Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema. Lakini sio tu mwema, Mungu pia ni mwaminifu, na kwa kweli ni uaminifu wote. Kwa sababu hiyo anawatendea watu wake makuu. Ndio maana tunapaswa kumsifu, tunapaswa kumshukuru na tunapaswa kumtolea heshima, upendo na utumishi uliotukuka. Katika somo la kwanza tumesikia juu ya Mungu ambaye ni uaminifu. Katika uaminifu wake Mungu aliwaahidi mababu zetu mambo makuu. Abrahamu, Isaka, Yakobo walizawadiwa maagano ya Mungu. Na kwa kuwa Mungu ni uaminifu, hababaishi, hasaliti. Katika somo la kwanza tumesikia juu ya sala ya shukrani. Sala ya shukrani kwa Mungu kwa mambo makuu aliyowatendea watu wake. Anayezungumza katika somo hilo anadhaniwa kuwa ni Mfalme Sulemani. Ijapokuwa sehemu hiyo tuliyosoma, wataalamu wa Biblia wanatuambia kwamba iliandikwa wakati wa Israeli wakiwa uhamishoni. Lakini hata walipokuwa uhamishoni bado Mungu hakuwaacha. Bado Mungu amekuwa nao. Bado Mungu amekuwa kimbilio na tegemeo lao. Kwa hiyo hata wakiwa uhamishoni waliishi kwa tumaini la kurudi tena makwao, kwa tumaini la kupata tena uhuru, kwa tumaini la kuwa tena taifa imara, taifa lenye nguvu, taifa la Mungu, taifa lenye kila sababu ya kujivunia na kumtukuza Mungu. Basi sisi wana Makuburi ni taifa jipya la Mungu. Ni taifa la Mungu kwa mastahili ya Kristo ambaye alijishusha, akajinyenyekesha, akawa mdogo kuliko wote, na zaidi ya hayo akakubali kuteswa, kufa na kufufuka kusudi sisi tuwekwe huru, kusudi sisi tupewe hadhi ya kutambulika kama watoto wa Mungu, kama ndugu zake Kristo, kama hekalu au makao ya Roho Mtakatifu. Nasi tuko hapa leo kuadhimisha hilo tukio la Yesu kujishusha, kukubali kujinyenyekesha, kuteswa na kufa kwa ajili yetu, lakini akafufuka. Sisi wana Makuburi Kama wanakanisa ni taifa la Mungu, ni familia takatifu, ni watu wa utawala wa Mungu. Na tumekuwa hivyo kwa njia ya ubatizo. Tuko hapa tukilisikiliza neno la Mungu kama wabatizwa. Ubatizo ambao umetufanya sasa tukathubutu kujitambua na kujitutumua kama watu wa Mungu. Lakini pia ubatizo huo pamoja na kutufanya kuwa watu wa Mungu umetupa majukumu. Majukumu ya kuwa mashahidi wa Kristo kuanzia katika familia zenu, jumuiya zenu ndogo ndogo, vitongoji vyenu, mahali penu pa kazi, parokiani kwenu, ndani ya jimbo kuu la Dar es Salaam na katika ulimwengu wote. Sisi tunatumwa tukawe mashahidi wa Kristo. Katika somo la Injili tumesikia habari za mtu ambaye alikuwa na pepo. Lakini tunaposikia habari zake, sio tena mtumwa wa mapepo. Ameshawekwa huru, ameshaponywa, amesharudishiwa afya na tija kama mtoto wa Mungu. Na aliyemfanyia hayo ni Kristu. Kristu tunayemwamini, Kristu tunayemuungama, Kristu tunayemfuata, Kristu tunayemshuhudia. Na kwa furaha ya kuponywa, kwa furaha ya kuwekwa huru, huyu mtu ambaye hapo nyuma alikuwa na mapepo akataka aandamane na Yesu. Kumbe Yesu akikuweka huru, hakuweki huru ili utulie kama maji ya mtungi. Anakuweka huru ili uwe mjumbe wake, uwe shahidi wake, uwe mjumbe wa habari njema. Na ndiyo maana Mwinjili Marko katika somo la Injili tulilosikia ametuambia kwamba Yesu alimkataza asibaki kuandamana naye, arudi makwao, arudi kwa watu wake, akawashuhudie ni mambo gani makuu ambayo Mungu amemtendea. Ndugu zangu wana Makuburi, mmetoka mbali. Kwa miaka 25 mmekuwa polepole, mmeimarika, mmemtangaza Kristo, na Kristo bado anaendelea kuwaita na kuwatuma muwe mashahidi wake. Tunafurahi kumshukuru Mungu pamoja nanyi kwa neema na baraka alizopenda kuwajalia kwa kipindi cha miaka 25. Hebu tumtukuze Mungu. Kweli.
Mungu amewatendea makuu na ndiyo sababu ya furaha yenu. Sasa lakini safari ya maisha, safari ya ushuhuda inaendelea. Haidhuru wewe ni umri gani, mtoto, kijana, mtu mzima, mkongwe, kulingana na nguvu, baraka na fursa aliyokupa Mungu, anaendelea kukutuma, nenda ukanishuhudie, nenda ukawatangazie watu utakaokutana nao juu ya mambo makuu ambayo Mungu amekutendea. Ndugu zangu, naomba hilo alilolimwambia Kristo huyo kijana, nenda kwa watu wako kawaambie, leo kwa jina la Kristo niwaalike, niwatume na niwahimize, mwende mkamtangaze Kristo. Mtangazeni kwa ushupavu, mshuhudieni kwa furaha, mshuhudieni kwa kujiamini na kujituma. Ujengeni ufalme wa Mungu. Ndugu zangu, tunapomshukuru Mungu kwa miaka 25, tunatambua pia kwamba pamoja na makuu aliyotutendea, bado sisi ni viumbe dhaifu. Ni viumbe dhaifu. Mara nyingine tuko vigeugeu, mara nyingine tuko waregevu, mara nyingine tunapunguza kasi ya ushuhuda. Nawaalika sasa, tunapomtolea Mungu sifa na shukrani, pia kwa unyenyekevu mkubwa tumpigie magoti, tumwombe radhi, tumwombe atusamehe mapungufu yetu, mapungufu yanayohusu ushuhuda wetu, mapungufu yanayohusu uthabiti wetu. Na hilo nalisema nikijua kwamba hatufanani. Kati yenu wako Wakristu wenye bidii sana, wakarimu sana, thabiti sana katika imani, maadili na matumaini ya watu wa Mungu. Lakini pia tukiwa wa kweli, tapaswa kutambua kwa pia kwamba miongoni mwenu wako Wakristo wa msimu, wako Wakristo wa msimu, msimu wa sikukuu, wa sherehe kama leo. Wako ambao ndio watakuja leo, alafu wataenda tena likizo mpaka Christmas, msimu mwingine. Alafu tena wanaishia mitini, wanajitokeza tena Pasaka. Basi sisi sio Wakristo wa misimu, sisi ni Wakristo wa kudumu. Na namuomba kila mmoja wenu apanie na aone fahari kuwa Mkristo thabiti, Mkristo wa maisha, Mkristo asiyeyumbishwa wala kurubuniwa na yeyote yule. Basi leo Mnapomshukuru Mungu kwa baraka ya miaka 25 ya kuwa parokia, mnaanza kipindi kipya cha kujipanga kuelekea kuadhimisha miaka mingine 25, yaani miaka 50 ya parokia ya Makuburi. Mtakapokuwa mnaadhimisha hiyo, naomba na mie mnialike. Takuwa nimeshageuka mara mbili, lakini mkinialika hata kutoka huko nitakuja. Ila ninyi mtakao kuwepo, hakikisheni kwamba mnaadhimisha kwa furaha, nderemo na kishindo cha watu wa Mungu. Napenda kualika pia tuwakumbuke tunapofanya sherehe wale ambao walikuwa wenzetu katika parokia hii, ambao lakini ilishampendeza Mungu kuwaita kwake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awahurumie yale yaliyopungua katika ufuasi, majitoleo na uwakfu wao, na kwa huruma yake awajalie wapumzike pamoja na wateule wake. Na wale wengine ambao walihama kutoka parokia hii wakahamia parokia nyingine, basi na wao tuwaombee huko walikohamia wawe Wakristo thabiti. Parokia hii katika miaka 25 imezaa au imechangia kuzaa parokia nyingine. Naipongeza Makuburi kwa kupata uzao mzuri. Kutokana na hiyo baraka ya kuzaa parokia nyingine, sasa ninyi ni parokia isiyo na kigango. Ila hilo nalo sio kasoro. Mko vizuri. Jiaminini, shirikianeni ninyi kwa ninyi na mapadri wenu, ninyi kwa ninyi na kamati tendaji, na mkishirikiana hivyo, naamini parokia hii inaweza kuibuka kuwa parokia ya kuheshimiwa sana na kutegemewa katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Mungu awabariki, Mungu awalinde na Mungu awadumishe katika njia zake.